الفوائد العزيزية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Naam, tunaendelea na darsa letu ambalo ni la kitabu chetu Durusun Ramadhaniya. Darsa za Ramadhani. Ya, kitabu ambacho ni mufid, kiko katika mfumo masala na majibu, na leo tupo katika suala la tano. Anasema mtunzi wa kitabu, tahaddath an fadli qira'ati alqur'ani fi ramadana wa ghairihi, ZUNGUMZIA fadhila za kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Hiyo ndio unwani, ndio suala hilo. Jibu lake ni kwamba inna liqira'ati alqur'ani fi ramadana wa ghairihi fadailu kathiratun minha, kwa hakika kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani kuna fadhila nyingi. Tazama haya maneno mtunzi wa kitabu alivyozungumza, kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, tofauti na wale watu ambao wanapuuzia kuisoma Qur'ani mpaka itakapofika Ramadhani, eti wanasimamisha shughuli zote wanaingia kwenye Qur'ani tu. La, Qur'ani inasomwa nyakati zote. Anasema Allah subhanahu, inna alladhina yatluna kitaba Allah, hakika wale ambao wanayosoma kitabu cha Allah, wa aqamu salata, na wanasimamisha sala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, na wanatoa kwa vile tulivyoviwaruzuku. Wanatoa kwa siri, wanatoa kwa dhahir. Kuna wenye wanatoa kwa siri, kuna wenye wanatoa kwa dhahir. Yarjuna tijaratan lan tabur, bimaana wale ambao wanaosoma kitabu cha Allah na kusimamisha sala na kutoa kwa yale ambayo Allah kawaruzuku, siri au dhahir, yarjuna tijaratan lan tabura, wanataraji biashara ambayo haihombi au kuangamia. Na neno tijaratan, nini maksudio ya neno tijara au biashara? Nini maksudio yake? Kasema Imam al-Baghawi kwamba maana yake ni yale ma wa'ada Allahu min athawab, ni katika vile vitu ambavyo Allah aliviandaa katika thawabu. Hiyo ndio tijara. Bimaana mtu unapofanya mambo ya kheri unatafuta ridha za Allah, unatafuta thawabu za Allah, na hii biashara haiwezi ikahomba hata kidogo. Liyuwaffiyahum ujurahum, ili Allah watekelezee malipo yao, wayazidahum min fadli, na awazidishie kunako fadhila zao. Innahu ghafurun shakurun, kwa hakika Allah ni mwingi wa kusamehe na Allah pia ni mwenye kushukuriwa. Tazama, bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe kama jinsi alivyo ni mwingi wa kusamehe, na pia Allah anashukuru kwa matendo ambayo wanadamu mnayomtekelezea Allah. Allah ukifanya kidogo, matendo madogo, Allah anayapokea akiwa akiona ikhlas. Sio kwamba mfano sisi wanadamu ukinipa vidogo ninachukia, mnataka vingi Sheikh. Lakini Allah sio hivyo. Anasema Ibn Abbas, yaghfiru al'azima min dhunubihim, Allah anasamehe madhambi makubwa makubwa, wayashkuru liyasira min a'malihim, pia Allah anapokea matendo madogo ambayo utakayoyatenda. Ukifanya madhambi hata yawe sawa na milima na milima, ukitubia kwa Allah, Allah atakupa tauba yake. Ukitenda matendo madogo Allah atayapokea. Ndio maana yake innahu ghafurun shakur. Allahu akbar. Akasema Sheikh, hadithi kutoka kwa Uthmani, radhi za Allah zimwendee, Mtume alayhi salatu wassalam kasema, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, rawahu al-Bukhari. Mbora wenu ni yule ambaye aliyeisoma Qur'ani, kajifunza Qur'ani na akaifundisha. Wewe umeisoma Qur'ani, usitosheki kubakie ndanimo wewe peke yako, la, fundisha na wengine ili upate faida, upate thawabu. Hadithi nyingine ya Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi, yule ambaye atakayesoma Qur'ani na yuko na uzoefu wa kuisoma Qur'ani, ma'a safaratil kirami albarara, mtu huyo atakuwa yuko pamoja na wamalaika. Ukisoma Qur'ani kwanza unaijua Qur'ani, kisha unakuwa unaisoma tena peke yako, wewe uko pamoja na wamalaika. Walladhi yaqra'u alqur'ana Wa huwa yatata'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Na yule ambaye atakayesoma Qur'ani na huku akisitasita, akisoma anakwama kwama, aelewe kwamba vile yuko na ujira mara mbili. Bimaana atakayesoma Qur'ani, alladhi yaqra'u al-Qur'an, ambaye atakayesoma Qur'ani na yuko na uzoefu, ana ujuzi, anaijua Qur'ani hiyo, anaijua hiyo Qur'ani, basi huyu mtu atakuwa nafasi pamoja na malaika wakimshindikiza kwenda katika na nafasi yake aliyoandaliwa. Na malaika ni maksudio yake ni malaikatu almukramuna almuqarrabuna inda Allah, wale malaika ambao wamekirimiwa kwa kuwa karibu na Allah, watamlinda huu mwanadamu kutokana na machafu. Hawa malaika ni watiifu, albarara, watiifu. Kadhalika na yule ambaye atakayesoma Qur'ani na huku akisoma anakwenda anasitasita, anapata uzito katika kuisoma Qur'ani, uzito wa hifdhu, kuhifadhi pia inamsumbua katika kuhifadhi, huyu atakuwa na ujira mara mbili. Hadithi ya Bukhari na Muslim. Hadithi nyingine, Abdullah ibn Abbas anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man qaraa harfan min kitabillahi ta'ala falahu hasana, atakayesoma herufi moja kunako kitabu cha Allah anaandikiwa jema moja, kwa herufi moja jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na hili jema limoja lina malipo sawa na mema 10. La aqulu alif lam mim harfun, sizungumzi kwamba mtu ukisema alif lam mim kwamba eti ndio herufi moja, la. Kuna mtu anakuambia eti hapa makusudia herufi ni aya moja, la, sio hivyo. Walakin alifun harfun mimu wa mimun harfun, lakini alif ni harfun wa lamun harfun, na lamu pia ni harfu, wa mimun harfu, na mimu pia ni harfu. Bimaana ukisema tu alif la alif lam mim uko na 30. Hadithi amepokea Tirmidhi na akasema Imam Tirmidhi kwamba ni hadithun hasanun sahih. Haya. Hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Abbas, Allah amridhie, kasema ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbayti alkharibe, yule ambaye ndani ya mwili wake, ndani ya kichwa chake hamna chochote katika Qur'ani, huu ni mfano wa nyumba iliyohamwa, nyumba ambayo watu wana muda waishi ndanimo, jinsi inavyokuwa imechoka, vumbi, tande tande, buibui, tofauti yote imejaa humo. Na hii yote inatuhimiza watu tujihitamu na Qur'ani, kusoma kwa kuitazama, kujihitamu, kuhifadhi, tuwapeleke watoto madrasa wasome Qur'ani bado angaliki na nafasi. Hadithi amepokea Tirmidhi na akasema hasanun sahih. Kadhalika hadithi nyingine ya Abdullah ibn Amr kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam anasema, yuqalu li sahibi alquran, msomaji wa Qur'ani siku ya kiyama ataambiwa iqra, soma, warqi, na upande, warattili kama kunta turattilu fi dunya, na usome kama jinsi ulivyokuwa ukiisoma duniani. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, nafasi yako leo itakuwa ni mwisho wa pale ambapo utakapoishia. Aya ya mwisho wewe kusoma ndio penye utaishia hapo. Bimaana mtu unapanda daraja, Unapanda huko unasoma, unapanda huko unasoma. Mahala ambapo utakapomalizia wewe ukasema hapa ndio mwisho wangu wa kusoma, na hapo ndio itakuwa mwisho wako wa kupanda. Rawa Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu Tirmidhi wa qala Tirmidhi hasanun sahih. Naam. Hilo ndio darasa letu la leo ambalo nilikuwa nazungumzia fadhila za kusoma Qur'ani. Hadha billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.